Yes, hello, hello guys, hello handsome men and very beautiful ladies. It's another new day, a brand new day. Mungu amekuwa nasi mpaka siku ya leo. It's been long kidogo, lakini si sana, lakini it's been long mpaka kwa siku ya leo yenye tumepatana. Imekuwa siku chache tu ndo hatujaonana, lakini finally leo tumepata kuonana. Nashukuru Mungu kwa uhai. Nashukuru pia nyinyi penye mko, kwa sababu kwa siku ya leo kuna wengi hawajapata kuona siku ya leo, lakini sisi tumepatiwa that opportunity to see today, of which it is very good and very good, good and good. So guys, mambo imechemka hapa. Hey, mambo imechemka hapa. Shetani anaweza kuwa anakupangia kukuweka chini, lakini anashangaa tena akuweki chini. Amekaa kitako ananipangia, ananipangia kunimaliza, lakini Mungu aliye hai ni nani? Mungu aliye hai ni nani? So leo mambo imenigusa hapa na I received a phone call from somebody and akakuja akaniambia anataka kunieleza mambo mawili matatu, and when I sat down nikamsikiza, nikasema sasa, kwa sababu sasa umeamua kuniambia, niko na very good place venye utakuja uniambie story vizuri, because we want to pull the devil arudi huko chini penye amezoea, kwa sababu amejaribu siku mingi kuniweka chini, lakini this time round aniweki chini, kwa sababu I am a very patient man. I am a very patient man, and due to my patience I get to see a lot. Yani mambo inajirevealingi tu peke yake, sing'ang'ani. Yeah. Wewe unaweza nifanya makubwa, madogo, makando kando, manini, lakini all in all mambo itakuja itajileta na kila mtu ataona ya kwamba huyu ndo mwenye makosa. As much as the woman Mrs. Felista is trying to pull me down, lakini atajua sasa hajui. Mambo inamfuata yeye mwenyewe, mambo inamuingia yeye mwenyewe. Na siku ya leo, siku ya leo aliyonipangia Felista, wherever you are, yoyote ulinipangia, sasa today tutajua sasa ukweli wako. You thought you are so smart kiakili, na nilikwambia mambo yako nitatangulia mbele yako. Nitatangulia mbele yako. Wakati wewe unafikiria uko 4 steps ahead of me, utakuta kugundua mimi sasa niko 900 steps ahead of you. So today I have someone. I have someone. Ameamua akuja aseme ukweli. Nimemfanya interrogations na I came to realize he is telling the truth. Na nikamwambia leo lazima, kwa sababu umeniambia hivyo, nataka ukuje na useme ukweli. Na leo we have someone nataka aseme. Alikuwa ananiringia, oh, pesa pesa, mimi nina date, sijui nini, watu wanakaa hivi. The truth is finally here. Leo ni siku yako. So today I want to bring someone na aseme. Kwa hizo siku machache nilikuwa tunafanya tu utafiti utafiti zangu. And katika hiyo utafiti now this guy came akanipigia na akaniambia he wants us to talk. As much as nilikuwa nabishana na yeye kwa simu, lakini nikaona no, actually I'm not doing the right thing. So ebu acha nimsikize. Na nikamsikiza na nikasema okay, no problem. Sasa yeah, I want to introduce I want to pull up my guest akuje na aseme ukweli about that woman. Yeah. Kwa sababu anasema ako na everything that proves na kila kitu yenye nahitaji yeye ako nayo. So my friend, songa hapa. Yeah.
Habari kijana, uko salama kabisa.
Uko namna gani? Uko freshi? Ehe. Hali iko namna gani?
Ni hali iko kwangu si vizuri sana kulingana yaliyopita na yale inatendeka sio vizuri.
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Okay, mimi
Mhm.
kuna ka story inaniuma sana
Ehe, ehe. Hizo ndo nataka.
juu kulingana na miaka yangu sitakangi vitu zinaenda hivi mrama mrama, juu nyinyi bado ni Changa, nafaa muendeze vitu zenu sambamba.
Mhm. Inaenda mrama mrama. Yes. Mhm. Sambamba kabisa.
Sasa nilikuwa na kasichana
Mhm. Yes.
kwa jina anaitwa Felista.
Mhm.
Unakumbuka huyu msichana?
Na kunaweza kosa kumjua namna gani?
Sasa huyu msichana alikuwa girlfriend
Mhm. Mhm. Mhm.
kwa miaka 2 iliyopita, mpaka tukakuwa naye hali ngumu, hali ngumu.
Mhm. Mhm.
Pia mimi nilikuwa napitia hali ngumu juu alikuwa girlfriend yangu na niko na familia.
Ni miaka 2 kweli juu ni si mbili.
Miaka 2 2.
No, not two.
Ni kama tu hivi.
Hebu niambie, nataka tu kusikia.
Okay, nilikuwa napitia magumu huku Sags.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye alikuwa hapa Nairobi.
Mhm.
Sasa alikuja akajiringaringa na pesa hapo.
Mhm. Mhm.
Pia mimi nilikuwa napita masaibu mingi.
Mhm.
Naona sio mambo ya kucheka kijana wangu.
Sasa kucheka. Wewe ni sawa.
Mambo ya kucheka.
Mhm. Mhm.
Oh, nilikuwa na fee, mtoto amefukuzwa wa form 4, wa form 1, samba pia imeenda.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa akakuja na kapesa mingi, akaniambia okay, alikuwa na eh?
Mhm. Ni shamba yako imeenda. Sasa hiyo shamba yako ilikuwa imeenda.
Ilikuwa imeenda.
Yeah.
Sasa yeye amekuja na pesa, tukafanya tu mapenzi na yeye, eh?
Yes.
Unaona, acha kucheka kijana wangu, sikia sikia uondo.
Ndio nisikie uone.
Ati Okay, mtoto alikuwa yangu, si unakumbuka alikuwa na mtoto ile wakati?
Mhm. Yeah.
Mtoto alikuwa yangu, kijana wangu,
Huyu mtoto alikuwa amesema ni wangu, kumbe ni wako.
ilikuwa yangu ya ukweli
That is like 5 years ago.
5 years ago.
Eh.
Sasa
Na unaniambia 2 years. Na according to vile tuliongea na wewe.
okay. Ni vile tu mimi nimepitia magumu sasa, hizo mahesabu za nini, mamiezi imekuwa mamiaka sasa, unaget?
Mhm. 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 Mhm.
Sasa akanifix juu unajua tu wasichana wa Nairobi na wakikuja ushago, wanafix wazee, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniweka box, mambo ikakuwa hivyo.
Eh. Mhm. Mkafanya mapenzi.
Sasa tukafanya mapenzi hadi sasa ikafanya Nairobi.
Mhm. Sasa hiyo mkafanyia Nairobi sasa. Mhm.
Sasa ndio hiyo matokeo ikapatikana.
Mhm. Mhm.
Sasa vile jua
Wewe uko miaka ngapi?
mi niko 50.
50 years.
Eh,
Na unakaa hivi tu bado kijana mdogo.
ni vile tu mateso.
Oh.
Sasa nazidi kugrow thin. Unajua kulima nyumbani, chakula kidogo.
Mhm. Eh.
Sasa
Mm.
unaelewa.
Naelewa.
Sasa nilisikia tu kasichana mrembo ako na kapesa na kako na misoni kalikali za ku Akaniambia kuna kakijana pia huko Nairobi ni mdongera, yaani ako na pesa na tayari tuko na mtoto na yeye.
Mhm. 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 Mtoto na sasa mtoto na wewe. Mhm. Na kijana naye ako na pesa Nairobi.
Sasa kijana ameona kijana ako na pesa.
Mhm.
Sasa akaniweka chini, akaniambia,
Mhm. Mhm.
baba, kuna kijana ako na pesa.
Mhm. Yaani hadi anakuita baba badala babe.
Eh, baba juu ya miaka sasa, eh?
Mhm.
Eh? Ameniweka chini tukachora, Akanichorea mimi pia nikamchorea.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tukachoreana, eh.
So mkachora plan. Mhm.
Tu huyu mtoto sasa okay, alikuwa ameona tu, eh, ameona tu mi siwezi sasa, eh?
Mhm. So mimba ilikuwa sasa saa hiyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Kapiga mahesabu zake,
Na uko sure alikuwa anakupenda?
alikuwa anipenda kiasi, eh?
Mhm. Mhm. Na wewe alikupendea nini?
Sijui juu mimi alinidanganya danganya tu juu ya pesa, sikuwa na ati nimempenda, eh, ni kama tu alikuwa anachora chora mambo zake sana, eh, unajua ya watu wa siku, vijana wa siku hizi.
Mhm. Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akaanza kuchora chora hapo, ati amekutana na kaka kijana mwenye ako sawa kimwili na kifedha, unaona.
Mhm. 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 Yeah.
Mimi nikakubali okay. Sasa shida ni gani ama raha ni gani sasa?
Mhm.
Kaniambia huyu kijana tunataka kumfix, tumchore, mimba ni yake.
Mhm. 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 Mhm.
Mtaka tumpeleke mbio mpaka kwa DNA, alipe kwaka kwa lawyer, Ikiwezekana alipe hizo ni nini hizi takataka zote.
Mhm. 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 Hii sasa ni juzi sasa.
Sasa ni juzi sasa.
So kijana afiksiwe huko mbele.
Afiksiwe huko mbele juu chini.
Unajua umetoka from kufiksiwa, umesharuka kwa nini? Nataka tu nipeleke kinagaubaga.
Afiksiwe kabisa.
Ehe. Mhm.
Kama inawezekana do itoke.
Oh, sasa kitu najaribu kuunderstand hapa ni alishaona kijana ako na pesa.
Yeah.
Na wewe pia hali yako bado iko sawa. So mkachora mfix mtu kwa meza.
Kwa meza sasa.
So ndo mkaenda akafix ule kijana.
Yule kijana.
Akafix kijana na akadanganya mimba ni yake. Na kijana pia akakubali tu akasema kani hivyo ni sawa.
Kijana pia alitupeleka mbio mpaka mambo ikafika.
Mhm. Mhm.
Ilibidi nimkujie kijana na fujo sasa.
Mhm. Mhm.
Akubali.
Mhm. Sasa ni hiyo ukanikujia sasa.
Face to face. Ndio hiyo sasa.
Mhm.
Unakumbuka hiyo wakati?
So mkanidanganya kwamba wewe ni anko yake.
Ndio hiyo akatuma na fare, kumbe nilikuwa tu area.
Mhm.
Sijui wewe ndio ulituma fare.
Ya nini? Natuma ya nini?
Mimi nilishtukia tu fare ndio hiyo.
Mhm.
Nikakuja.
Mhm.
Sasa nikakuja rasmi, bahati mzuri ama mbaya tukakupata.
Mhm.
Nikakupeleka hapo sasa nitaomba msamaha. Nilikupeleka mbaya, nikaongea mbaya.
Mhm. So ehe, nakumbuka.
Unakumbuka hiyo?
So wewe unataka kuniambia kwamba you are the real father wa huyo mtoto.
Kabisa. Mimi ni real father, sio wewe.
Mm. Mimi nilifanya DNA na nikapata sio mimi. So meaning wewe ndio the real father wa huyo mtoto.
Mimi ni real father of that. Ukweli wa mambo.
Eh, ukweli inadumu.
Unajua ukweli inadumu. Hata kama ni miaka ngapi.
Haujakuja kunifix mimi kunidanganya.
Hapana, nimekuja tu peke yangu face to face nikwambie chenye iko kwa ground.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Juu itadumu.
Mhm.
Hata kama itateka 100 years.
Na ukaamua kuniambia sababu uliamua kuniambia ni gani?
Face to face.
Nataka kujua from there.
Sasa mtoto haikuwa yako.
Mhm. Mhm. Hiyo najua.
Tulikufix.
Yes.
Sasa yeye ilibidi nikukujie. Unakumbuka hiyo wakati?
Yeah.
Tukakutana, nikuharas, nikaongea mambo mingi machafu machafu mpaka ilibidi
Mhm. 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 Mhm.
tupeleke mambo kwa DNA, alafu baadaye tukaitana lawyer, ambapo nilikuja kama lawyer.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka?
Nakumbuka. Ukisema we pia we ni lawyer.
Naye pia we pia ulikaa ngumu.
Mhm.
Mpaka nikaitana wekwe ndani, wekwe ndani kabisa ndio ukubali.
Mhm. Mhm. So we, ndio nikubali.
Na uliniweza kiasi hukuwekwa.
Mhm. Yes.
Unakumbuka?
Ninakumbuka. Sasa swali yangu ni ndio wewe uletwe ilikuwa sababu gani? Wewe ndio uletwe na wewe ndio baba mtoto. What is the reason behind you being called kama uncle na wewe ndio baba mtoto? So you are paid ndio kuja ujifanye kama uncle.
Ndio.
Na hapo hapa kuna mambo picha nataka nielewe.
Mambo picha.
Eh.
Ya, okay, nililetwa kukutiza
Mhm.
uingie kwa box.
Mhm.
Kama utakuwa na uoga uoga, utetemeke utetemeke, do itoke.
Mm. Oh, ndio do itoke.
Ya,
Ndio mkule.
tu kule sasa nilipwe.
Mhm.
Ambapo
Oh, wewe ulipwe. Sasa wewe unalipiwa nini?
nilipewa do pesa.
Wewe ulipwe do. Ya umefanya kazi gani ndio ulipwe?
Kukutiza, kupeleka hiyo.
Mhm.
Okay, nilikuja kama lawyer, hizo pia bado hajanilipa.
Mhm. Mhm.
Nilikuja kuharas, hiyo bado hajanilipa.
Mhm. Mhm.
Juu ni kama deal ile, ni kama inaenda mrama mrama.
Mhm.
Wacha kucheka.
Mhm.
Inani nini sana.
Inakuuma.
Juu sijafaidika, mimba ilikuwa yangu.
Mhm.
Na mtesa kijana wenyewe na kuongeza mbaya mbaya, sijui nataka unakumbuka nilikuongeleza nataka kuwa mama yako juu ya hiyo nini, unakumbuka?
Mhm. Mhm. Nakumbuka.
Nilikuwa chafu hizo zote sijapewa do.
Mm.
Na mtoto ako nayo ni yangu.
Eh, na wewe umeshaona mtoto wako?
Karibu ashazaliwa.
Ndio nasema umemuona, si ashazaliwa, wewe umemuona.
Bado sijamuona.
Sasa plan yako ni gani?
Okay, plan yangu mimi nataka kujua kweli haukukuwa kwa hiyo mix.
Mm. Mhm.
Hiyo mtoto hakuwa yako.
Hiyo najua. Mhm.
Sasa kitu na nitafanya, Felista Kama mi sitaki kujua, atanilipa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Atanilipa kwanza kwa defamation.
Mhm.
Yeah?
Mhm.
Kukuharass ile ya kupoteza wakati yangu, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui mahali atatoa pesa. Mimi lazima nilipe yote hizo.
Na mtoto sione mtoto unataka kufanya aje na mtoto?
Sasa kama Mtoto naye nitachukua juu hana do.
Yeye ana do.
Huyu hana do.
Eh.
Hana do. Nitaenda tu na mtoto wangu. Kama sheria itakubali, nitaenda nayo.
So
Kama sheria
so you want to fight for ile nini ya kutaka kuchukua mtoto wake.
mtoto hata kama tutaenda kotini, kama watakubali nitaenda na mtoto.
Na unajua sasa ndo nakuangalia vizuri, naona kwa kweli mnafanana na huyo mtoto.
Kwa kweli, lakini sheria ikikubali nitaenda naye.
Mm. Mm. Sasa hii ni vita umeanzisha tena na Felista.
Na Felista hata toboa.
Mm. Sasa-
Hata toboa. Aidha hata kama atanilipa, mtoto naye nitaenda naye.
Mhm. Mm. Mm. Mtoto lazima.
Lazima, juu hakuna bei ya mtoto.
Mm.
Hataweza hiyo. Hakunanga duka ya mtoto.
Mm. Mm.
Hiyo sasa imeumana.
Mhm. Imeumana. So mlinipangia.
Imeumana. Sisi naye tulikuwa.
Ilikuwa ni strategy mniekelee mimba nikubali ndo mnikule pesa.
Ndio hiyo.
Na wewe umefaidika na nini na hiyo pesa?
Sasa bado sijafaidika.
Mm.
Juu nimekuja tu one by one.
Juu alichukua vitu zangu, so wewe ulifaidika na nini?
Hajanilipa. Juu hakuna, ndio iliniuma sana.
Hakuna kitu ashai kupea.
Sasa nilibidi nikuje tu.
Mm.
Wewe bado uko na vision zingine.
Mhm.
Sitaki nini kukuharass, kudefame jina yako.
Mhm.
Tunaweza kutana mahali popote, unisaidie.
Mhm. Yes.
Sasa nilikuja tu, nilijitokea tu wazi kwa wazi, niweke mambo straight kama mwanaume na miaka miaka mingi.
Mm. Juu sasa unamaanisha ni juu hujapewa mtoto na hujalipwa.
Ndio hiyo sasa.
Ukaamua uniambie, juu hivyo ndo uliniambia kwa simu.
Wanipate mtoto naye nitachukua.
Mm. Yaani ni lazima.
Hiyo ni lazima, hiyo ni kando.
Mm.
Alafu kazi hapo, kazi yenye iko nataka nilipwe.
Mhm. Mm.
Juu unaweza kunipeleka kwa
Kukushtaki. Mm, juu nilikuwa nataka nikushtaki nikuweke ndani.
na kuomba tu msamaha, wacha ni deal na Felista.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata anilipi.
Mhm.
Alafu kutoka hapo umstaki.
Mhm. Na venye Felista kuna siku alinitukana usiku ati baba mtoto ni jamaa mmoja anaendeshanga Mercedes Benz, anaendesha magari, ako na biashara za meli kutoa mafuta kupeleka nchi za nje. Kwa hivyo ni wewe.
Hiyo alikuwa tu anakung'aria tu.
Yeah.
Ni mimi tu. Mimi sija hata kuendesha pikipiki naye.
So uko na meli wapi? Nataka uniingize kwa hiyo biashara.
Mimi naye ni kobla.
We ni kobla, yaani mshona kiatu.
Hata ka pikipiki, hata kuendesha tu pikipiki sijui.
Mm.
Baisikeli tu ile ya ki.
Na mbona unafunga shati kama dansa ya Koffi Olomide hivi?
Si inafunga juu. By the way imetoka tu kwa workshop.
Mhm.
Nilikuwa nimefunga juma. Unaona hapa ni vumbi ya viatu.
Eh.
Sasa nikimaliza,
At 50 years unafunga shati kama Koffi Olomide, wale madansa.
Sielewi hizo. Mimi nilifunga juu ya vumbi.
Oh. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa nikimaliza nikuchomoka na shati ni safi.
Una shati ni safi.
Unaona?
Mali yako lazima upate.
Lazima nipate.
Sasa unataka mimi nikusaidie aje? Nataka uniambie venye mimi unataka nikusaidie.
Okay, mimi
Juu umeshinda ukiniambia nisaidie nisaidie kwa simu. So unataka nikusaidie.
sasa kitu nataka
Ehe.
vile ulikaa ngumu.
Mhm.
Kaa ngumu kama kijana vile ulikaa.
Mhm.
Mimi naye nitamsukuma Felista anipate do.
Mhm.
Sitaki kujua mahali atatoa. We kaa ngumu vile ulikaa ngumu.
Mhm. Mhm.
Hiyo itanisaidia sana.
Mm. So nimkalie ngumu kabisa.
Kabisa.
Mhm.
Yeye hakuna.
Nisimpe time ya kupumua. Kwa hivyo ni the more nazidi kusukuma anaweza wachilia.
Mimi nafikia kwa ukuta.
Naona msukuma huku. Mm. Tumpeleke kumpeleka.
Mpaka nini tu
Juu mimi nataka divorce.
unataka divorce tu.
Nataka tu assign.
Asana haraka sana.
Ndio. Juu ni sasa wewe ndio unaniambia na sasa watu ndio wataamini ya kwamba Felista hakuwa na nia mzuri kwangu kuanzia kitambo.
Alikuwa anataka kukunyonya.
Mm.
Kunyonya kabisa.
Na alishaninyonya.
Amesha kunyonya. Mimi naye atanilipa basi.
Kwani hauna habari? Mm.
Ama labda ameficha ficha pesa. Hii atatoa.
Ehe. Atatoa.
Finyilia mimi na finyilia akae katikati ata nini?
Mm. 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 No problem.
Atapika.
Sasa kitu tutafanya, kesho nataka utampigia, lakini usimwambie umeniambia chochote.
Nitampigia. Mimi kanyamaza.
Mimi nitakuja hapo, umwambie hapo ukweli. Mm.
Si atakuwa.
Atakuwa nitakuwa
Wewe pia utakuwa mapema.
Eh, ndio hiyo.
Tutapambana na yeye kesho.
Sasa hata toka hapa ajipange.
Ajipange.
Na sisi tujipange kivyetu. Wewe panga tu kivyako, mimi nipange, mpigie hata nipata hapa.
Sawa.
Juu
Wewe ndio utampigia akuje.
Uzuri fanya hivi. Atangulie kwa base hapo. Alafu ni kuje baadaye.
Oh. Ndio wewe utoke.
Juu Nikitangulia anaweza nione kwa mbali atoroke mbio.
Oh, sasa mimi nitangulie na yeye.
Eh, ya hivyo.
Alafu sasa ndio wewe uingie.
Ya.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Thank you for your time. Nice one, bro. Tutaongea.
Nimeshukuru.
Tutaongea.
Eh, unisaidie.